Asante sana kabisa mbea mwenzangu ambao unaendelea kutizama tena kwa mara nyingine. Na mimi ni Tedelo Kalubula, mumbea numero 1 wa Tanganyika. Wacha nikumbushe kitu kimoja, endelea kujisubscribe ama kujiabone kwenye channel yetu ya Umbea Kwetu TV. Usisahau pia kulike video zetu ama kucomment video zetu na kushare kwa watu. Itapendeza sana ukitufuatilia hata kwenye Facebook, maana tunapatikana huko mumbea mwenzangu. Kama unavyoniona hapa siku ya leo niko zangu Mont Carmel ambapo nilikuwa napita pita, unajua leo ni weekend, nikawa nimekutana wakiwa wanapiga story, nikimwona manaja Therese hata hivyo akiwa pamoja na mwanamuziki ambaye anaenda kwa jina la Jones wakiwa hapa Mbeya, nikawa nampigia kidogo, bana Da Cruiser upo wapi bana, njoo tuweze kusikia ili nalovuma hapa. Niko na Therese kwa ushoto wangu na huku kwa mkono wangu wa kulia niko naye Jones ambaye soon tutakuwa tunawasikiliza kama unavyojua. Jones, bonjour.
Présent. Bonjour monsieur.
Mimi naona mambo iko très bien.
Ça va très bien ndugu yangu.
Niko surpris kukukuta pa Mont Carmel, mimi namikuta très bien avec manager célèbre pour le moment, Thérèse.
Oui. En fait, jusque là ni chance kwa kukuona na we kwenye maeneo hii, sababu manager ndio mwenye niko naye masiku hapa ni Therese, niko natumika naye kazi ya muziki hapa nyumbani.
Donc vous voulez me dire que c'est Thérèse nous qu'on a fait naye kazi pour le moment.
Oui, en fait, j'ai une grande équipe na ile équipe iko éparpillée ma façon mingi, mais aujourd'hui je vous confirme qu'elle fait aussi partie ya équipe yangu yenye niko natumika nayo.
Voilà, tusikule mlenda na haya na tuko na mwenyewe Thérèse, niko naye hapa uweze kumsikia na lui aussi va partager. Thérèse, tunakuona ama nakukuta Mumbe anakukuta uko na Jones. Mimi nikaanza wazia peut-être mko na partager masolo moya hivi hein, ya chikicha chikicha. Mais est-ce que unaweza kutuambia un petit mot par rapport à ça?
Yes, bwana Mbea, tulikuwa tunajadiliana mawili matatu kuhusiana na muziki wa hapa kwetu Kalemie. Ndio ile tu, na wewe mkupitapita zako na wewe umekutanika hapa.
Thérèse, moi mimi nabakia pale. Tu viens de se lancer, unajilancer déjà mu mambo ya management. Qu'est-ce que unaweza prouver kubambea benye kukutizama isa dans quelques secondes bakusikie pourquoi uko impressionné être manager?
Kuwa manager ni sa vile mtu unazala mtoto. Sasa mie mtoto tatumika naye hivi, mtoto wangu tamkumalisha hivi hivi na hivi hivi na hivi. Na mie donc nilipendelea sana muziki, nikajikuta sijue kuimba, sijue nini, nikasema hivi mimi sijui kuimba, siku moja tasaidia bale benye kuwa na matala yabo benye kujua kuimba zaidi. Na leo nikakuta mkupitapita yangu nikakutana na Jones, selo mwendo wake wa kazi ukanifurahisha, na mimi nikaamua sasa mie tajiconfirmer comme manager wa Jones, na leo nishajiconfirmer deja.
Donc unataka kuniambia que hii rencontre mimi na mikuta hapa mko naongelea ni musique ou soit ya ma business ingine?
Hapana, tuko naongelea ni juu ya muziki, juu mimi na yeye tujuana ni kupitia muziki, na tunaendelea kuongea zaidi ni juu ya muziki, sababu ndio kazi yenyewe natufanya mimi na yeye tujuane, na ndio kazi tunaendelea nayo.
Est-ce que Jones, c'est depuis longtemps mulijuana naye ou soit ni hii masiku tu mulijuana naye, soit ulikuwa manager depuis longtemps sous coulisses?
Hapana, Jones mimi sikujuana naye leo wala kesho. Ni mtu tulikuwa naongea naye tu, mkuongea tulikuwa naenda tunaididiana. Yes, huu artiste nikimsaidia kesho kesho yake tutaendelea bien. Hapana. Kwangu mie mkuongea naye ilikuwa ni kujifunza kitu fulani ndani yangu, na vile tuliendelea tunaongea nikagundua huyu msanii kesho kesho yake ataleta matunda mazuri. Ndio maana nikaamua kujilancer comme manager.
Mimi nikufata très bien, mimi nitaenda kwanza na wewe hii minute, puis nitakia kufinir na Jones. Mimi nikikumbuka très bien, ulijilancer ku media soit disant que non, uta manager au moins deux artistes. Maintenant je ne sais pas c'est Jones ndo anaanza ou soit il y a recrutement ingali en cours. Et quelles sont les procédures ulifanya pour que kuwe na Jones?
Maprocedure iko ya mingi na hapa hatuwezi kuilancer, mais tutaenda tunailancer polepole kufatana na kazi yenyewe mtakuwa naendelea, mnaona Hii kazi inafanyiwa vizuri kabisa, ndio tutaanza kutosha maprocédure fulani fulani. Hapa sitakwambia kitu shaka na procédure fulani, ile ni entre nous, hatuwezi kuilancer kwanza kuambia.
Mais uko déjà naye et la plupart ya malabels ya mingi tunaonaka banatoa offre, baartiste banajituma, kunapita test, banafanya casting, banabeba ba soit composition ya mwimbo, banasikia bantu banaelokota ile. Est-ce que Thérèse au kwenda mwile procédure pour que ujikute uko na Jones?
Hapana, mimi sikwenda mwile maprocédure yote, ila unaona mie kwa so nifanya mwalimu, donc mwalimu tu wote ni mtu anaendaka anaangalia, mtu fulani, hivi na hivi, hivi na hivi. Selon mie niliendelea tu kumchunguza à partir ya kuongea naye, kufuata ma misiki yake, nikaingia mu YouTube yake, donc nifanya ma recherche yangu privé. Sikupenda kwenda ku hivi vya mrefu hivi na hivi, il faut test nini nini nini. Selon mimi niliendelea tu kuangalia kazi yake yenye anaendelea kuifanya na ndio ilinifurahisha zaidi.
Est-ce qu'il y a un contrat officiel yenye mulifanya Jones ama ingali tu chini chini?
Kuko contrat mais atuyailance, bientôt la tutailancer.
Bientôt mute lancer.
Yes.
Ah, Wambea ni Therese ambaye niko naye hapa pamoja na Jones akiwa ni msanii wake wa hatujui kama ni lebo, voilà. On sait pas kama ni lebo.
Si atuyakuwa bado na lebo.
Donc iko iko tu.
Hapana, saa iko iko tu, si tunaendelea mbele kutumika kwa gisi sisi tuko. Hapana, hatuyakuwa asa tuna lancer ni lebo fulani ou bien label fulani. Hapana.
Maintenant par exemple mtu anapenda kujua Jones yeko mukinini atasema nini?
Wambea tutalancer, atialancer bado vitu vyote inakuya polepole, atialancer mais ingaliki mwanzo tutalancer vitu vyote.
Donc iko sa vile Mumbea naye anaweza kuya anasema que no Therese unisaidie, bon iko iko tu atu ya lancer tu.
Hapana, kwa umbea siwezi hata kukubali.
Ah. Voilà, merci Wambea wenzangu ni Thérèse. Je rappelle très bien, c'est une dame qui aide vraiment les artistes. On ne sait pas comment et qu'on a basaidia, mais c'est le courage yenye konayo ya kusaidia ba artiste hapa. C'est pas seulement Jones, la plupart ya ba artiste quand même eko na fama mkono ile bansemaka mkono mwepesi. Thérèse, on a dépensé makuta.
Yes.
Qu'est-ce que tu gagnes au retour?
À présent sianza kugagner kitu, mais avant uanze kupata kila kitu, il faut kwanza ujitume kwa we peke. Hakuna bénéfice na kuyaka bila sacrifice. Donc nami hapa ningaliki najisacrifier, bénéfice na kuyaka nyuma. Hapa ingaliki kipindi kya kutosha tu, mais ya kwa na retour.
Oh, il y a quoi un retour?
Yes.
Voilà, merci. Une petite pause avec vous, mais de l'autre côté, niko na Jones, vous travaillez avec Thérèse.
Bien sûr.
Quoi unamletea Thérèse?
Bon, kitu ambayo tampromettre ni angalie façon yenye mi peke nishajituma kwenye niko nilikuwa na besoin ya mtu mwingine mweko na volonté saa yake pour que kesho nimuzalie matunda ile yenyewe anasema ayanza gagner kitu, kesho aanze gagner.
Est-ce que tu es sûr que et qu'on a perdu?
Po ye peke à propos yenye question yako ulimposer jusque là alisema angali natosha parce que il n'y a rien sans rien, il faut kwanza kupoteza ndio kesho unapata.
Voilà.
Ouais.
Une petite histoire avant que tuzame les points.
Oui.
Jones, Kalemie bato wanaweza sema que tu es nouveau.
Oui.
Bato wanaweza sema vile. Mais moi je rassure que Jones c'est un artiste kalemiard, ni eneo hapa kwetu kunyumba.
Batu bataweza sema
Il a commencé sa musique ici, akajitafuta tafuta et voilà aujourd'hui en côté na mon retour ya game hapa kwetu Kalemie. Départ yako, arrivée yako, quoi comme changement mu musique hapa kwetu Kalemie?
changement kwa mnene sababu nilikitaka Kalemie depuis 2014. Sur le plan professionnel ya musique yangu nilianzia Lubumbashi. Sana naanza Lubumbashi, j'envoyais mes titres ici à Kalemie. Et ukiyaona titre yangu ya mbele na ya leo, différence kwa mnene. C'est grâce à ma musique aujourd'hui je voyage, naanza fanya mafashi ya kuachana chana, ma pays étrangers, notamment Zambie et Burundi, ni grâce à la musique. Donc changement iko.
Leo uko de retour Kalemie, mu province natale yako.
Oui, bien sûr.
Uliona carrière ya Lubumbashi, leo unakia tena kuessayer Kalemie.
Tu trouves quoi comme ajout ku muziki hapa kwetu Kalemie?
En fait, je peux un peu rectifier. Sikuya ku nani kupima essai hapa.
Oui.
Je suis venu seulement chercher l'identité d'être Kalemiard.
Oui. Oui.
Parce que mes morceaux passés, mais sikuwa na ile kitambulisho kama ni mtoto hapa.
Oui.
Watu wa mingi wanaona ma projet yangu, ma bitu mba nafanyaka.
Oui.
Mais jusque là ile identité en tant qu'enfant d'ici sikuwa nayo. C'est pourquoi niko hapa. Na kitu kia mnene naona Kalemie évolution iko ya mnene sababu wakati tulitokaka na leo hii je vois que progression kwa mnene.
Oui. Oui. Oui.
J'ai vu même il y a d'autres artistes qui vit na beko nalishwa na kuvala na kutembea wake vie quotidien yake yote iko na msaidia ni mziki.
Oui. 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 Oui.
En tout cas ni évolution mwa mnene sana.
Voilà. Merci. En regardant mon téléphone, je salue Zuberi Ali depuis quelque part. Ananichekesha par rapport na kitu kimoja nakiona kwa téléphone. Voilà, merci. Zuberi Ali, Rema Comedia, depuis partout huko. Mimi nakutakia siku njema. Voilà. Uko déjà Kalemie.
Oui.
Uko tu mu game vile vile.
Niko para mgame.
Et tu fais toujours game. Arrivé à Kalemie, ukajiexploser avec we dada, we mtoto, avec l'artiste Bien Fano.
Oui.
Et c'était quoi? Unafika au lieu que useme non que je maîtrise d'abord ni bon, même si niko kwetu, même si nakuya tena kuongeza kufanya kingine hivi, mais pourquoi directement en featuring avec Bien Fano?
Bon, par rapport avec mes projets à moi, yenye nilikuya hapa Kalemie, je suis venu faire seulement de chercher l'identité de Kalemiard.
Oui. Oui.
Mon ma projet yangu ya identité, nikasema non, non, pour avoir une base, il faut fondation solide. Et puis fondation solide, ma procédure, il fallait ma identité fulani itaweza kwa siku moja nakuuliza sasa, we kama mtoto wa Kalemie, jua nini ayaimbaka na wa Kalemie?
Oui. Oui.
C'est pourquoi mon ma projet yangu ya featuring nikasélectionne mipeke parce que nifaka mipeke ma sondage personnel, nikasélectionne bien fana ça, pourquoi pas tuimbe parce que kesho kesho yake mtu asemaka tena sina wa Kalemie juu ya tabapatiaka preuve que non, non, voici un featuring que j'avais fait.
Oui. Oui. Donc tu as vu que ukifanya featuring, itakufaire identifier ou soit itafaire bantu à comprendre que tu es.
Oui, avec un featuring wa huku ça fait partie aussi ya kupata ile batu wana identifier que non, non, ce monsieur il est d'ici.
Et,
Parce que bamingi napata matexto ya watu bamingi sana bashaniambiaka mambo ya feat, mbona wewe apendai kuimba na watoto ya kwenu kwenye ulizaliwa?
oui.
Sometime ilikuwa inanidéranger, nikafika ça non, bon, qu'on le fasse une fois pour toutes. Nikakwaya ndio nikafanya ile featuring.
Et pourquoi mulikuwa doute au départ, ulitia doute ya kusema que non, pour que ni comprendre que niko mtoto hapa, il faut nifa featuring na hivi. Pourquoi les doutes ilikuwa?
Selon mi peke calcul yangu ta ilikuwa ya kuenea featuring parce que ma featuring niko nayo ya mingi, mais nilikuwa naifreiner mais na anticiper pour que niridhishe na mi bafana yangu.
Oui. Revenons ku mouton et tout.
Oui.
Thérèse ndo kona kumanager pour le moment. On sait pas mu quelle sorte ya management, parce que management iko bien mingi. On sait pas mu sorte gani kona kumanager présentement.
Bon, Thérèse, officiellement, je l'ai dit que Thérèse est quand même manager mon promotion na sécurité. En tout cas, ndio manager wangu wa promotion ya hapa Kalemie. Même si je suis pas là.
Mais ça ulifika hapo, mais ça ulifika hapo ulikuwa wewe mwenyewe.
Pas?
Ça ulifika hapo ulikuwa wewe mwenyewe.
Bon, en fait, tunaona ah ah.
Shikona sécurité.
Sécurité iko en coulisses, mimi tu niguse utaona kitu kinamulika hapa. Sécurité ya hata mayani mule tu naongea. Wewe upime tu niguse hapa utaona. Kisha utaregretter.
Ah bon? Donc sécurité iko bien assuré.
Bien assuré. En tout cas, même la promotion, je commence à voir que bitabamba tout.
Ah. Bitabamba.
C'est grâce à elle, mi na mi rencontré leo. En tout cas, je vois déjà elle est forte. Ampena ni prouver na yeye makote yake. Manager mnene.
Voilà, manager Munene, aujourd'hui mushanza déjà safari.
Oui.
Et la plupart ya artistes hapa kwetu Kalemie, bakipata mtu wa kubasaidia, banafikiaka leo anakusaidia, mais kesho unaanza tena kumubaluka, kumuchambula. Mimi naona Teresa antikiza na kichwa ile fashi. Donc mimi nafika. Banaanza déjà kubachambula, kufa hivi, kufa hivi. Est-ce que demain Jones Vous n'allez pas dire que Thérèse, parce que hii émission itabakia archive.
Oui. Ndio.
Est-ce que vous n'allez pas dire que non, non, Thérèse, ilikuwa tu ni hivi, ilikuwa tu ni hivi, akufanyaka kitu?
Bon, mie siwezi kusema vitu vya mingi sababu wasemaka trop parler peut tuer. Naenda kusema mingi ndio kutenda. J'aimerais que bishifiki yake bile nasema.
Oui. Oui.
Ni mimi ndio nilimfuata ni msolliciter. Haikuwa yeye.
Heureusement unasema wewe ndio ulimfuata.
Oui, mimi ndio nimfuata.
Ah, ok.
Na mfaso mimi nimfuata. Sikuviser intérêt, nipenda nifanye équipe kwanza personnellement parce que mie sikalaki hapa. Je suis là pour un temps. Pour un temps na tatoka hapa. Maintenant ça, parfois nilikuwa nashindaka ma produit yangu baiconsommer bien hapa parce que équipe hapa mimi sikuwa nayo. Nilikuwa constituer équipe. En tout cas, si le plan sema trahison nini, peut-être trahison itoke kwake. Hapana kote yangu.
D'accord. Trahison itoke kwake, hapana kwako.
Kwangu hapana.
Kwako hapana. Voilà. Thérèse. Mimi sikia unamsikia très bien Jones façon anaongea. Niambia bambia tuko pa Mont Carmel. Maintenant usishangali kuna entourage comprendre que tuko pa hotel, kila mtu kuna droit ya kupita na kutusikia na kutuona. Thérèse, confiance gani uko nayo envers Jones?
Yes. Mie confiance niko nayo, mi namwaminia tu. Donc selon gisi nilikuwa naenda naongea naye, selon mateste fulani fulani nilikuwa napima mkuongea naye, na njo linituma mimi nimfanye nimwaminie. Juu selon mie kwanza, ba artiste sibaamini yake. Juu artiste leo utakuwa naye bien na kesho anakutrahir. Mais selon mie nilienda kwa ma bitu fulani fulani, nilikuwa naendelea kuongea naye kwa mateste, nikaona kwa huyu tunaweza kuendelea. Na njo ile confiance mimi nimpashia.
Est-ce que auoni kama Kalemi, parce que tunaonaka sana ma réseaux sociaux yako, tunafuatilia Facebook, WhatsApp, tunakufuatilia sana kule. Tu ne veux pas que ile ma contact yako et surtout ba artiste wenye peut-être chez tulikuwa na wazia ki Thérèse anaweza fanya hivi juu ya ule artiste. Vous ne voyez pas comment ça va donner une mauvaise image kubali ba artiste? Na wanaanza, ah, pourquoi tout anamubebe Jonas, pourquoi toi faire vile?
Hapana, mimi sikusema sasa bale ba artiste nilikuwa basaidia ou bien nini ou bien nini mitabachilia. Kuko hapa donc niko mama. Mama jamais achaki batoto sa juu huyu niko na huyu mtoto wangu moya njoo niache hapa batoto bengine. Hapana, mama ni mtu wa kuapprocher tu batoto kila siku. Niko tu mama, nitaendelea tu kubasaidia mais najilancer officiel comme manager wa Jones. Bale bengine tabasaidia tu.
Mais kwa radio ulisemaka uko na besoin ya des artistes.
Yeah.
Mi fata bien émission yako, ukasema ki uko na besoin ya des artistes ndo tabaengager mu label yako kama itakuwa label. Maintenant hapo tuko tunamwona déjà, tunamconfirmer déjà Jonas. Ule mwingine ni nani anafichama pale?
Oh, nilikwambia mbele nikiaka nikakwambia sa baba mbea chunga mimi takia kulancer namo. Leo na kulancer Jones. Tu wengine takia kulancer ule wa pili. Mais après ça angaliki en téléchargement.
Donc ule mwingine angali en téléchargement.
Oui.
Ba artiste anza déjà kuji hein, mkiswahili kia bien, kujipendekeza. Voilà, anza déjà kujipendekeza wakusaidie. Mais tunakuwa boka ba manager banakuwa boka, anasaidia vile kesho unamumwanga mai et ça ce n'est pas bien. Voilà, Thérèse, pour terminer avec vous, parce que niko na étape yangu ya mwisho inakuwaka ni question réponse, oui ou non, ndio ama hapana. Je crois ile ni partie mimi naipendaka ifikie. Avant hii ni point yenye mimi nitaclôturer na we pour que ni clôturer na Jones. Projet gani uko nazo envers Jones présentement? Mie niko na playa hivi envers Jones, je vais ça, je vais ça.
Selon mie ma projet yangu siwezi kwa kuilancer hapa kuambia. Selon mie ma projet yangu ingaliki en cachette. Même takia kuiona ni visuel. Na ndio pale takia kutafuta mumbea. Leo niko projet fulani na Jones. Hapana, hapa siwezi kuilancer officiel.
Mais tubambe wako na droit ya kuyua bayue ke hein, futur ya artiste Jones ni hivi, ni hivi, ni hivi. Mais quand unasema vile bambe hawataaminia.
Abata minia koma.
En fait, bo bachunge ndio baone kazi yenye tutatumika na Jones, abana pale juu ya kujua maprojet yangu kati yangu na yeye. Bo bachunge ile maprojet baanze kuiona njo visuel. Hapana kusema sema leo takia kuannoncer bitu na kuannoncer na kesho nashinda kufanya. Bambia bale bale watanyambia te ah ah ah, regarde.
Ah, maturité.
Alilancer manager Thérèse, manager manager, kesho anashinda bila lisema. Kumbe bo bachunge bataona ni kazi yenye tutaendelea kuifanya ndio tabaprouver na ndio utanitafuta. Hapana mimi nikutafuta, utanitafuta sasa Thérèse shinda kutulancer nani projet yako leo tunaona kitu fulani kinatokea. Ah, kumbe ndio projet ulikuwa nayo njoo ile. Mimi hapa siwezi kulancer.
Jones, est-ce que ozoyoka ndenge manager azoloba? Mais mongongo na yo ozokangama boye, loba sosola. Voilà, Madame Thérèse, merci manager. Je crois que Bambe anakusikia. Quand même Mumbe anaona maturité fulani hivi. Parce que ba manager bengine tunabayua. Oh, natafanya hiki, natafanya hiki. Tunahesabia, tunahesabia, tunachoka, mwisho nakuya hivi na hivi, kaikuwa narudi ni mpaka maneno. Mais manager Thérèse anasema ke mie shina wa kusema sema banduku. Mie ni action Mumbe huko wapi kuya uone. Ashe basutwa tutakuwa nafika pale tunaona tunakunywa na mama yetu hii tunafaa mpaka vile vile. Nampigia wale mako bana kuya hapa mon frère Sauti ya Radi tunafaa kazi tunaenda mpaka vile vile. Aya ya. Merci Madame Thérèse. Kwako kuna nibakilia oui ou non.
Yes.
Mais hapa mimi namalizia na nataka conclure na Jones et puis mimi nakuya ifashi oui ou non, fulani au fulani ndio ama hapana. Mais ile fashi pendaki explication na kuavertir avant shafika kule.
Nakujua baba.
Ah ok, heureusement unaniua. Voilà, Jones, unamsikia très bien manager wako mwenye ko chargé na promotion, eko chargé na sécurité.
Ndio. Ndio.
Mimi nasikia maturité ndani yake. Je crois nawe kama uko na maturité, una comprendre que non, ici niko na manager. Jones,
C'est pas pour rien mimi ni mchakula.
c'est pas pour rien.
Oui.
Voilà, Jones.
Oui.
Collaboration avec Bienfano, déjà, il comme un cas et quelques poussières comme ça. Et je vous l'assure très bien. Et qu'on a miliki ba abonné 1,34 comme ça K. Donc, c'est un artiste qu'on suivi ku réseaux sociaux et surtout ku YouTube. Featuring yako yawe na Bienfano il fait très bien.
Merci. Merci.
Et courage, kwa ile. Quels sont vos projets encore qu'on a préparé et me convaincre manager wako Thérèse?
Mais projet kwa ya mnene sana. Pour que nikianza sema tuidétailler, ça sera encore difficile parce que tungali naifanya paka mwa en cachette. Jusque là, je suis pas encore prêt juu ya niseme ma projet yangu yote. Mais bientôt là, mutapata tena nouveau titre. Mais il est bientôt. Itaza kuwa hata saa Jésus, mais ni bientôt.
Voilà, bientôt, mais bientôt. En dehors de ça, j'espère que tu es trop spécialiste en connexion.
Ndio.
Mais a confirmé à travers madame Thérèse que Jonas ndo artiste wake, mais na wewe artiste mwingine wa hivi hivi. Tunajua bambe wanajua ni Jonas. Jonas uko trop réseaux sociaux. Est-ce que unafuatiliaga makazi ya wenzako?
Ndio. Nafuatiliaka sauf si ayo benzangu bote.
Au ya wenzako bote?
Parce que tu vois que niko considéré comme mgeni.
Sa mugeni. Ma page Facebook, ma réseaux sociaux yetu ya hapa yote unafataka.
Hapana yote.
Hapana yote. Voilà. Avant tuende muino, moi j'aimerais que utoe un petit mot yako kubambea et dès qu'on amaliza ile, moi j'entre oui non parce que je vais commencer avec vous. Il est oui non.
Bo bambea bote en fait namsalimia kwa bote muko. Mie njo Jones Kastibi, artiste wenu mtoto wa Kalemie. Je sais que bamingi hawanijui parce que sikuévoluer hapa na siévoluer tu hapa. Je fais seulement des sauts juu ya nikuye kunyumba na narudia. Juu hapa ni pa nyumba. Je vous prie de me chercher aussi kwa ma chaîne yangu YouTube. Mkaende kuona vitu yenyewe nafanyaka, mtaipata maactualité yote mu Jones Kastibi. Na ku YouTube vile vile Jones Kastibi mtapata ma projet yangu yote. Merci.
D'accord. Ah, wewe unakunywa mai, mimi niko nakunywa kabo. Est-ce que tunaweza kuongea kwanza? Hata kama uko unakunywa mai. Voilà. Ah. Voilà. Jonas.
Oui.
Oui non. Ifasi ni ndio ama hapana?
Chuka kwanza niseme kidogo avant tuanze ile question. Ah, sijui ataitika ndio wala hapana.
Ah.
Mais actualité musicale hapa Kalemie si ya kusinda informer sana.
Ah.
Je dis sincèrement vérité avant. Parce que niko mgeni.
D'accord.
Oui.
Mais ba artiste mbalimbali quand même, même si haina bote, mais uko na quelques listes.
Pause maintenant. Oui.
Nitaye mbele 5 artistes benye ushakubasikia tu. 5 tu.
Kuko Double K, kuko Shateps, kuko Cleopatre Marina, kuko MC Banazo, kuko Bienfano.
Dublika, Chateps, Cléopâtre Marina, kuko MC Banazo, Bienfano, c'est déjà 5.
C'est déjà 5. Ah.
Voilà, merci. Question yangu ya kwanza nakuya hivi. Mimi naona kwa mpumua sana.
Pause. Hapana, naangalia kwanza tupose.
Unaangalia kamera.
Twende.
Voilà, merci. Jones, leo kuna contrat chez Bambia tulingana yona verbal parce que hatuyakuwa na pièce na Madame Thérèse.
Oui.
Ça arrive, hein? Vous êtes humain. Ça arrive, vous êtes humain. Je dis bien, vous êtes humain, ça arrive. Nasema manager, nashinda kujisupporter. Moi je t'aime.
Hein?
Yeye anasema vile artiste, moi je t'aime. Et que toi tu as besoin ya kazi.
Ndio.
Manager anakuwa anajiprononcer. Artiste wangu mimi nashinda kujivumilia. Moi je t'aime. Qu'est-ce que tu peux faire ici, Jones?
Ni répondre par oui ou non, ou bien ni justifier.
Question yetu ni utaitika au utakatala?
Non.
Non. Utakatala, utakatala ke ile relation sikui.
Ndio.
Bon, déjà il y a chafa vile. Ashafa vile déjà. Est-ce qu'il y aura le courage de travailler avec lui?
Non.
Non. Donc, mon abusé.
Non.
Oh. Ah, ça va, merci. Double K, c'est l'artiste renommé, je dis bien, dans la ville de Kalemie, pourquoi pas dans la province de Tanganyika et aussi en République, parce que quand tu citer trois provinces, c'est déjà République. Double K, Bienfano. Ah, aseki. Double K Bienfano. Ukikala hivi chini unasema ke ah, ce monsieur ici mérite cette place de numéro 1. C'est le Jones. Qui là-bas? Tunakupatia trophée pane pale.
Non, Double K mérité.
Double K, il mérite. Double K, de partout où vous êtes, tu mérites, c'est le Jones. Ah, ça va. Malabele hapo na yua.
Nishayua tu Visionnaire Team.
Ah, pas tout visionnaire team, pas tout visionnaire team. Ah, donc ayu bindebo label. Ko bindebo label, ayu.
Hapana.
Ah, ok.
Nishayua Azama kama nayo ni label, je ne sais pas.
Azam.
Oui.
Azam.
Azama kama je ne sais pas kama ni label.
Zamo Music. Ayu kama ni label. Donc ata ba artiste mekwa mule bayui.
Eh. Na yo artiste mwenyewe kumule, mais sijui sasa kama ni Amada.
C'est qui le nom? C'est qui le nom? Amadar.
Ouais, Amada. Bon, bila ndio vile, non?
Voilà, Jones, merci, merci vraiment.
Eh.
Moi libanga congolais alingaka libanga, artiste alingaka libanga epai ya bato oyo bakoki kosoutenir ye. Voilà. Moi libanga epai ozotala caméra.
Bon, à Hervé Ilunga depuis Kampala, Deswe Congolo, les big boss.
Le big boss. C'est tout.
Ouais.
Voilà, merci. Ah, huku sasa mimi nakuya sasa kwa Madame Thérèse. Oui, non, Madame Thérèse. Hapa ndo mimi najipasula sasa parce que Madame Thérèse, manager.
Baba.
Thérèse, manager.
Yes.
Chateps bin Shaban. Je dis bien Chateps bin Shaban.
Yes.
Ah! Ko petit moya hivi alimba mwimbo moya mu mimi niko na mule. Petit moya alimba mwimbo moya mule ya Ferre Gola. Est-ce que vous avez bien jina l'artiste?
Mabana kitoko boye na koma monganga ya bato.
Simjui.
Hamjui?
Yes.
Ah! Ah! Ça va. Moi je pense à Teps bin Shabani. Amadarpe Amido. Sema mi Thérèse. Najisikia kumsaidia ule artiste. Nani pale? Premier show inaweza anguka wapi hapa?
Kati ya Amada
Amido Zamo Boy.
na Shatep bin Shaban.
Shateps bin Shabani Balabala, mwana balabala Molongi.
Ah bon? Selon mie, taweza msaidia Shatep.
Unaweza msaidia Shateps.
Yes.
Nakuwa kama kako navuma hapa. Ajuni kusikia kwa radio nasema unaweza manager. Hein?
Ndio.
Nisikia sema unaweza manager.
Yes.
Donc akitika ça peut aller.
Mumbea, ile ni entre nous.
Voilà, il est ni entre nous.
Yes.
Thérèse, je crois game uko naiona. Tuko na numéro 1 pour le moment aisha kuvuma sana. Ba numéro 1. Mais moi je vous donne cette liste. Charlie la Charmante, Cléopâtre Marina, Queen mwenye fasi pale ni nani? C'est lui.
Selon mie, queen wangu ni Charlie la Charmante.
Thérèse.
Yeah.
Ah! Non, watetemeka.
Mie nitetemeke kwa mbele.
Et voilà, merci wambea wenzangu. Naona ni kama tumefika ukingoni. Sijui utakuwa na banani baku basalimia kwa hii wakati ukiangalia kamera.
Wangu wa kwanza namsalimia mamangu Denise pale Kamaito, na yangu ya pili namsalimia Trésor Business mon formateur, na yangu ya tatu namsalimia DJ Skalpovich.
DJ Scalpo. Ah, mimi naona mposte sana hii mashine. Ndio ke derrière kuko mambo.
Hakuna.
Hakuna mambo. Wewe mtu akiuliza hapa Therese, uzaka engagé na nani? Utasema?
Sitasema.
Au utasema?
Oui.
Ah, bado wanafuata image.
Bafate.
Wakisema vile ana occupé, moi je vais la occuper.
Ah non, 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 c'est pas comme ça.
Ah, ok. Merci. Asante sana kabisa Mumbea mwenzangu. Ni hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu ambacho nilikuwa mimi Deilo Kalubule Mumbea numero 1 nikiwa nahojiana na manager Therese pamoja na msanii wake Jones. Mbea mwenzangu, acha nikukumbushe kitu kimoja, endelea kusubscribe kwenye channel yetu, usisahau pia kulike video zetu au kushare, itakuwa inapendeza. Facebook usisahau pia kulike video zetu ama kucomment haswa yale ambayo tunayaachia sana. Mumbea mwenzangu, nikwambie tuko pamoja sana, wacha nikwambie chao.